Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu sisi ni kuhakikisha tunakuletea watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu ambayo wanapitia. Leo hii tumekutana tena na rafiki yetu, ndugu yetu, dada yetu. Ehe, huyu anaitwa Halima bwana, anakaa Tabata Chang'ombe, ana matatizo ya moyo kama ambavyo tulimsikia akisema, lakini pia anaishi na figo moja kwa sababu moja imesinyaa. Jana tulikuonyesha mrejesho kwamba tumepata shilingi 500,000, si ndio Halima? Ehe, so baada ya hapo alilia kwa furaha baada ya kupata hizo pesa 500,000 ambazo tunazo sisi, hatujamkabidhi yeye kwa maana sisi ndio tunashughulika kumpeleka hospitalini na masuala mengine kuendelea kama kawaida, ili kuweza kuwajulisha nyinyi kwa wakati, lakini pia kuwajulisha kile ambacho kimepatikana imekuwaje. So baada ya jana sasa kurusha habari, kumekuwa kuna habari njema, si ndio? Habari njema ni kwamba leo hii nimekuletea tena Halima. Ndio maana mama saizi ni usiku, tumeamua kwenda live Instagram kuonyesha pale ambapo tumefikia. Tumefurahi na tunaendelea kufurahi kuona kwamba watu bado hawajatutupa. Yaani toka jana tulivyorusha mrejesho jioni mpaka sasa hivi hapa tumefanikiwa kupata 500,000 inginewe, na kwa sasa tunaye shilingi 1,000,000 kwa ajili yake yeye, kwa maana watu walikuwa wanachangia taratibu taratibu maskini, lakini tunashukuru kwa tatizo lake huyu. Tulijua ni pesa ambayo itatushinda, tulikuwa tunawaza atatumia siku ngapi kuipata, lakini tunashukuru Mungu kwamba ndani ya masaa kadhaa tu, hata siku moja haijakamilika toka nimerusha habari yake, lakini imekamilika 500,000. Maana yake jumla tuna shilingi 1,000,000 kwa ajili ya yeye kuweza kwenda hospitalini na kufanyiwa huduma ya operation. Halima, mambo vipi?
Mambo safi.
Mzima?
Namshukuru Mungu.
Mambo yanasonga vizuri.
Nashukuru kwa kweli.
Umekuja huko mbio sana, yani ulipoingia ingia nikajua mtu kashapona mzima.
Hapana. Niliposikia tu ile message yako njoo hapa haraka, nilipata nguvu za ajabu yani. Sana.
Kuna mtu bwana katuma hela hapa kamalizia, yani zilikuwa zinaingia taratibu taratibu, lakini ulivyoingia muamala wa mwisho ambaye unajazia shilingi 1,000,000, nikaona we naanzaje mimi kusubiria eti kesho ndo nikuite tuje tukae tufanye mrejesho hapa. Nikaona usiku huu huu na kuita, afu asubuhi sisi saa 12 tunaenda Muhimbili kwa ajili ya mgonjwa wetu yule mwenye kidonda shingoni, kwa sababu kesho kuna vipimo ambavyo vinafanyika. Kwa mfano ameishiwa damu, tunatakiwa tutafute watu wa kwenda kumwekea damu, lakini pia anatakiwa afanyiwe vipimo vinginewe, MRI kama sikosei, si ndio? Ni MRI sio X-ray. MRI kama sikosei, ambaye anafanyiwa hiyo, lakini pia anatolewa kinyama pale akafanyiwa matibabu. Tukaona sio mbaya sasa, wakati kesho tunaenda kushughulika na hilo swala lake kwa siku nzima, bora nikuite mapema tuwajulishe ndugu zetu waliotuchangia, alafu ndo uende pamoja na sisi kwa siku ya kesho hospitalini. Lakini pia ulinipa taarifa, unasema daktari alikupigia simu ikawaje?
Daktari alinipigia simu muda wa saa 11:30. Akanipigia simu akaniuliza, akaniambia Halima, je, umeshafanya hivyo vipimo vya awali? Nikamwambia hapana, kwa sababu sina pesa. Akaniambia, ah, Halima, kwa nini hukuniambia? Nikamwambia sina pesa ndio maana sikukuambia. Akaniambia mimi nilikuwa najua umeshafanya vipimo, kesho saa 1 uwepo wodini, nikufanyie discussion, Jumatatu nikuingize theater kufanyia operation. Basi mimi nikamwambia sasa nifanyaje? Akaniambia hapana, kesho lazima ufike. Basi mimi nikasema, Mungu naomba unisaidie. Mungu naomba unisaidie. Masaa yote nilikaa tu nikisali, nikimwomba Mungu kwamba hai Mungu nisaidie. Kweli Mungu kajibu maombi yangu. Asanteni sana. Nasema asanteni sana sana sana. Kwa hiyo sasa hivi kesho nitaenda nitamuona daktari wangu. Nadhani mambo yote yataendelea.
Lakini pia naona una kaupepo kazuri maskini. Yaani Mungu unayemuomba kiukweli anakusikiliza, kwa sababu baada ya kurusha habari yako ukizungumza kwa kawaida hivi na watu wakikutazama tunaona kama mzima huyu, jambo lake sio la kutisha sana. Lakini tunashukuru Mungu, watu wameelewa jinsi ambavyo umewaelezea na wamekufuatilia katika namna ya kihisia zaidi, na ndio maana wametoa pesa Na pesa kwa sababu yani tumepata kile kianzio ambacho tuliambiwa ni 1,000,000 alafu na ile 500,000 yako ambayo unayo, si ndio?
Ndio.
Kwa maana yake hapa tayari tukienda na 1,100,000 kuna vihela vya usumbufu. Maana utaambiwa kipimo hichi, utaambiwa kitu fulani, hiyo ni nje ya operation ambayo ni 1,100,000. Sijui kitu fulani fulani na fulani. Kwa hiyo nadhani mengine yataendelea, tutawajulisha ndugu zetu, lakini kwa sasa hivi tunawapa taarifa kwamba baada ya salio la mwisho kuingia kuhusiana na mchango wa huyu dada kwenda hospitalini, nikaona sio mbaya niweze kumuita. Kwa hiyo labda wewe neno moja na unaweza kuambia wale wanaokutazama sasa hivi kupitia Instagram, kwa sababu tuko live sasa hivi, lakini pia watu ambao wanatazama kupitia YouTube nao sasa hivi tunapatikana vizuri kabisa. Sema lolote lile ambalo unaliona na unawazungumziaje hawa binadamu ambaye hauwajui, hawakujui, lakini wamekuona tu akaguswa afu akachukua muda wao. Unajua ile mimi napigaga mahesabu kwamba mtu anasema dai imenigusa, lakini ataendelea majukumu yake, lakini bado amekuweka kichwani. Alafu anachukua hela alizokuwa nazo, anasema ngoja niende nikatume. Yaweza kuwa ametoka kwake, amewasha gari yake, ametia mafuta, ameacha baadhi ya vitu, labda kulikuwa kuna watoto wa kwake anawahudumia pale maskini, labda ni mama mwenye watoto nyumbani au ni baba mwenye majukumu kazini, anatoka zake, au kijana ambaye ana kazi zake zimemweka bize, anafunga safari, anaenda hadi sehemu za kutuma pesa, anahakikisha namba mara mbili mbili, anakuja kutumia. Unajua ukifuatilia hiyo ndio utaona binadamu uko wapi. Wewe kwa upande wako, nataka nisikie chochote juu ya hawa ambao wameamua kupoteza muda wao kwa ajili ya kuyatetea maisha yako wakati hauwajui wala hawakufahamu.
Mimi nasema asante kwa sababu sikutegemea kabisa kwamba nitaipata hiyo pesa. Na pia mimi nitawaombea tena kwa Mungu kama ninavyoendelea na maombi yangu. Mungu awazidishie riziki nyingi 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 nyingi, kwa sababu sina cha kuwalipa, ila dua zangu mimi ndio ni malipo yao. Ndio.
Na mimi kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ni usiku na hapa tulipo pametulia ofisini kwetu, si ndio? Nataka kila aliyechangia chochote, mwenye shilingi, aliyotoa shilingi 100 mpaka leo hii imetimia pesa hii hapa, nataka uwaombee kidogo tu kwa namna ambavyo uweze, waombee tu mema kwa Mungu, ili kile walichokichangia kiwe sehemu ya baraka kwenye kila chanzo chao cha chochote ambacho kinawapa pesa.
Sawa, mimi nitawaombea na nitaendelea kuwaombea tu, wazidi kuwa na moyo huo huo wa kunisaidia, kwa sababu sikutegemea kabisa. Pia nawaambia Mungu atawalipa, waendelee, kwa sababu kesho naelekea huko Muhimbili, matibabu yatakuwa yanaendelea, gharama zitakuwa zinaendelea. Kwa hiyo mimi nasema nawaombea kwa Mungu, nawaombea kwa Mungu awazidishie riziki kwao ziwe nyingi, ili wapate tu kunisaidia na wasaidie na wengine, wawe na moyo huo huo wa kusaidia watu wenye shida kama sisi. Ndio.
Ukiliona jina la Maximum TV kichwani kwako la kuja neno gani?
Yani siwezi sema. Yani leo wenyewe nimefika pale nikaongea na social worker. Yule mama alivyoniona akaniambia, Halima ni wewe? Nikamwambia ni mimi. Akaniambia, mbona leo kama umekuja na furaha sana? Nikamwambia mimi sikulala nikikuwaza mama social worker, wewe uliniambia katafute milioni 3. Nikarudi kwako, nikarudi kwako. Leo hii nikasema ngoja nije kwako kwa matumaini kwamba kama vile ile hela tayari nimeshaipata. Nikamueleza social worker, nikamwambia mimi mpaka sasa hivi na matarajio ya kupata milioni 1.5. Akaniambia, Halima, je, hiyo milioni 1.5 odini je inakuwaje? Kwa sababu kuna madripu, kuna vipimo, kuna dawa, je inakuwaje? Nikamwambia mimi mpaka sasa hivi milioni 1.5 nitaipata, nina matumaini hayo kabisa. Lakini Maximum TV watasema watanisaidia. Akasema kama ni hao basi mimi nakwambia kuanzia sasa hivi mimi nishakwambia kwangu mimi nipo tayari, ila ongea na daktari wako tu atakufanyaje wewe. Ndiyo, lakini yeye akasema mimi nipo tayari kupokea milioni 1 kwa ajili ya operation. Halima, usiwe na wasiwasi kabisa, nimeona unavyojipambania. Wewe ni mama ambaye unajipambania maisha yako. Basi nilitoka pale nina nguvu, yani nina nguvu, nasema kabisa, namwambia Mungu tayari nimeshapata uponyaji. Ndiyo,
Si tutategemea siku za karibuni tutakuja kukuona tena hapa ukituambia kwamba nimeshafanyia operation na sasa hivi naendelea salama, si ndio?
ndiyo,
Haya bwana, ndugu zangu watazamaji wote wa Maximum TV, jukumu letu sisi ni kuhakikisha tunawaletea watu wenye mazingira magumu, na kama kawaida tunakutana na changamoto tofauti tofauti, lakini wachache wanatuelewa. Kama huyu dada tumempa vielelezo kwamba tutapambana naye, tutakuwa naye pamoja na tutahakikisha anatafuta pesa huku na kule, ili mradi tuweze kufanyiwa matibabu. Furaha yake ni kujiona tu anapona. Akishapona atakuwa na uwezo wa kuitafuta pesa, atakuwa na uwezo wa kufanya chochote. So mimi ambacho nataka niseme kwamba sio mwisho wa kutuma pesa, kwa sababu kupata pesa milioni 1 hii ambayo imepatikana, maana yake ni kwamba tuna uwezo wa kwenda hospitalini, kwa sababu alikuwa anatakiwa na 1,500,000, lakini amepata milioni 1 na 500,000 alishasaidiwa saidiwa, amehifadhi. Kwa kilichobakia sasa ambacho labda tujazie jazie, atoke mmoja tu atupe hata 300,000 hapo, kwa sababu kusema 300,000 namaanisha kwamba sichukulii pesa ni rahisi, ila au 200,000 au 100,000 mwenye 10,000 20,000 atupe, kama hivyo ulivyosikia drip drip hospitalini, sijui mara atambua, kwa sababu ndio ingia kwenye operation, labda damu yake iko chini aongezewe, si ndio? Labda vipimo vya hapa na pale, kujua kwamba operation tunaifanyaje, anatakiwa afanyiwe. Lakini pia wodi, si unalala kule kule
Ndio nalala kule, kuna naodi wanachaji.
na
Kwa kweli sijajua shilingi ngapi, nisiseme dhambi, sijui ni shilingi ngapi. Kwa hiyo nitalala pale kwa mpaka muda nitakapofanyia operation, mpaka nikipewa discharge. Kwa hiyo watataja gharama zao tena kwamba Halima umefanyia operation mpaka sasa hivi ni gharama kiasi kadhaa, nitatakiwa nilipe.
Kwa hiyo maana yake tukienda yani maana yake hapa tukienda kesho hatuwezi kulipia pesa ili uingie kwenye huduma, lazima ufanyie huduma ndio ilipe.
Yaani nikienda pale lazima nilipie 15,000, nimuone daktari, niandikiwe vipimo, nikafanye vipimo. Kwa hiyo hapo nitakuwa tayari nishapelekwa wodini. Nafanywa sasa vile vipimo kama ultrasound nini nini. Hapo kama sina damu wataniambia kama sina damu. Kwa hiyo watafanya nani vitu vyote wakiwa wanaandika hizo gharama. Kwa hiyo hizo ni gharama ambazo zinahitajika kulipwa.
Lakini kwenye upande wa operation ndio pale tulipoambiwa 1,500,000.
Social worker akaniambia hiyo 1,500,000 ni ya operation tu. Kwa hiyo gharama zote za wodini nini na nini, vipimo, dawa, kila kitu utahitajika ulipe. Ndio.
Haya bwana, ndugu zangu, tunazidi kupambana kwa ajili ya kuhakikisha nawasaidia watu, na mpango wetu sisi kama Maximum TV tumesema kwamba kwa mwaka tunataka tukutane na watu wasiopungua 1000. Uwezo huo tunao, nguvu hiyo tunayo, ingawa kuna baadhi ya vitu vinatukatisha tamaa, vinaturudisha nyuma, vinatupunguzia, yani vinatuharibulia muda wetu, lakini target yetu sisi mwaka mzima kwa uwezo wa Mungu tukutane na watu wenye mazingira tofauti tofauti wasiopungua 1000. Hiyo ndiyo maana halisi ya sisi kuwa Maximum TV, kwa sababu Maximum TV ni habari za viwango vya juu zaidi. Hicho ndicho ambacho naweza nikasema sasa hivi hapa. So labda tu kwa sasa hivi sisi tusitishe live yetu hii kwa sasa hivi kupitia Instagram, lakini pia YouTube. Tunashukuru kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi wakati wote. Tutazidi kuwapa habari kwa namna ambavyo tutakuwa tunapokea taarifa, lakini kumbuka kwamba kila anayepitia hapa anasimamiwa ipasavyo na kuhakikisha anafanikiwa na kukaa sawa kabisa. Lakini pia kuhusiana na mgonjwa yule mwenye kidonda shingoni, anatakiwa damu, ameishiwa, ndo tuko tunapambana. Ndugu yake mmoja tumemwagiza kutokea Singida, amefika sasa hivi. Fabian Kisaka ameshaenda sasa kule ambapo tumewafikisha yule mama ambapo amefikia anapokaa, tukamjumlisha na ndugu yake pale, wakae wajadili, ili ikiwezekana kesho tuende tukaangalie namna ya damu, kwa sababu pia madaktari wametuambia kwamba damu inabidi ndugu aje alafu ajitolee yule mtu awekewe. Kwa hiyo tunaangalia hawa wawili kati ya mke wa yule mgonjwa lakini pia na mjomba wa yule mgonjwa ambaye amekuja leo hii aweze kwenda kupimwa, alafu kama watakubali kutoa damu basi atolee mgonjwa aongezewe damu, kwa sababu kidonda chake kinamwagika damu sana. Yani nguo kila siku tunanunua mpya, tunapeleka zinaloa damu, tunanunua mpya, tunapeleka, ni hivyo hivyo. Na sisi ndo kila siku tunaenda hospitalini, asubuhi, mchana, jioni, wakati wote tunaenda sisi. So iko hivyo. Kwa hiyo kesho anatakiwa ongezewe damu, lakini pia kesho anatolewa kinyama kinaenda kupimwa kama ni kensa au kitu gani. Lakini pia kesho vipimo vingineo kama MRI nilisema mwanzoni, taniwia radhi kama nimelikosea, na vipimo vingineo kuweza kuangalia je, tatizo lake limeanzia wapi na nini ambacho kinaendelea. So msichoke, msiache, na hata hawa watu wachache ambao wanakuwa wanaleta kelele kelele, mfano upande wa kina Hawa na wengineo wote ambao wanakuwa sio wastaarabu, wanasaidiwa baadaye tena wanakuwa wanageuka na nini, msidili nao. Hauna sababu ya kukata tamaa kwa sababu ya watu wachache. Ukikata tamaa kwa sababu ya watu wachache, maana yake hata nafsi itakuuliza. Unapokatishwa tamaa na mtu Wanaitwa Hawa. Hawa ambao wanatangazwa na matatizo watakiwa wasaidiwe. Je, itakuwaje? Kwa hiyo mwisho wa siku sio wenyewe tunashindwa, kwa sababu kama kukata tamaa tutakiwa tukate tamaa sisi wa kwanza, lakini tunashindwa kwa sababu tunaona pale ambapo tunakata tamaa, nasema ngoja tutulie kwanza, tutulize akili, ndio anakuja matatizo, na ukimtazama mtu tunaona huyu sio wa kumwacha, tunajikuta tunaendelea nao. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Mimi naitwa Zahir Hussein. Instagram ninatumia jina la official Zahir TZ. Kwa kufanya kwenye follow pale na mambo yatakuwa poa zaidi. YouTube pia msisahau kusubscribe ili muwe wa kwanza kupata habari zetu zote kutoka hapa Maximum TV. Till next time.